Wacha kunifahamu.
Ni zenyewe daktari. Ni zenyewe? Ziko sawa, nashukuru sana daktari. Sasa naona nikirudi kazini sasa. Nimeshukuru. Umenisaidia sana daktari.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hii ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama kumbe ni malaya.
Sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama kumbe ni malaya. Mama hizi ni nini? Mama hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Ndio.
Wacha tutengeneze huyu mama. Evans.
Yes.
Huyu mama amekataa kutusikiza.
Mimi hata siogopi hizo madawa zako, sikuogopi. Fanya venye unataka.
Daktari, mimi nataka ufanye kazi yako. Fanya kazi yako venye unafanyanga.
Najua mama ni kichwa ngumu.
Yes.
Wacha tuone kama kichwa ni ngumu kama mawe. Haitasikia ndawa, si ndio?
Utanipeleka wapi?
Utaniacha nifanye kazi.
Siwezi.
Sawa sawa. Utaniacha nifanye kazi.
Sikuogopi hata kidogo. Fanya venye unafikiria. Ai. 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 Ai.
Kazi ya Mungu. Ah. Bwana, hakuna mambo ya Mungu inaendanga inapotea. Hakuna.
Umenifanyia nini?
Hakuna.
Ai. Ai Evans. Ui. Oh my God.
Saizi mtu asiniite. Mtu asiniite.
Na daktari basi.
Nimerisk kazi yangu, nimetumia pesa zangu mingi kuita huyu daktari mpaka amefika hapa. Alafu niongee naye. Siwezi ongea na yeye.
Hakuna kuongea.
Siwezi, tunaongea nini? Oscario? Anti alikataa. Mara sita akiongeleshwa. Mpaka nikampigia magoti mimi, nikampigia magoti mimi. Siwezi.
Hey Oscar.
Wacha ajutie, wacha ajutie, wacha ajutie. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Anti, nguvu za Mungu zinafanya kazi. Yes.
Daktari anataka tumfanyie nini basi? Aulize daktari anataka tumfanyie nini?
Daktari mimi Chenye nilimpea nyinyi hamwezi.
Asimamishe kitu.
Hamwezi.
Basi anataka nini?
Nasikiaje mama?
Kama ni pesa tutauza nyumba yetu nitampea.
Nasikia nitoe manguo.
Mimi Ni mpango wangu nirudi kazi.
Ai.
Ngojewa.
Basi turudi basi. Tuulize daktari basi anataka nini? Kama ni gari nitauza ile yetu. Tutampea do.
Hakuna.
Basi ongea na daktari basi. Siongee na daktari.
Daktari aongelesha.
Nimesema kama ni gari tutauza yetu.
Daktari aongelesha yangu hivyo hivyo nafikiria.
Na sasa tutafanya nini? Sasa tufanye nini? Yaani umemleta hapa.
Yes. Sababu mlikataa, mlibishana na mimi anti. Nilikubembeleza.
Ai.
Pigia magoti na kwambia nakujengea hata nyumba, hutaki kusikia anti. Nataka kazi yangu ishe.
Siongee na daktari basi.
Si anti mimi siwezi kusamea. Mimi nakusamea. Mimi nakusamea. Kazi yangu ikiisha ungefurahi.
Siongee na daktari basi. Si tuongee na yeye.
Never, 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 never ever. Never ever. I can't.
Eish, Evans. Nisaidie tu.
Unasikiaje?
Ai, mwili yote.
Na mbona ulikuwa unaulizwa kwa uko na uniform usikii?
Aish. Mniache tu nitaendea. Eh. Ai.
I can't. Siwezi ongea na daktari mimi. Nataka kupoteza kazi sababu yako. Anti kabisa nipoteze kazi. Siwezi. Tamara, achana na mimi.
Kama ni nyumba tutauza tumpee pesa, kama ni pesa anataka.
Umenitesa ya kutosha. Umenitesa ya kutosha.
Evans, tafadhali niache.
Umenitesa ya kutosha anti. Umenitesa ya kutosha. Mpaka nakupigia magoti.
Kwa nini uliiba hizo uniform?
Niache tu.
Ulichukua nguo zangu za nini?
Kwa nini ulizichukua?
Si ni madharau yenye amenionyesha.
I can't. Wacha ulisema hakuna nguvu.
Ati ulichukua jo madharau Evans amekuonyesha?
Eh.
Madharau gani ulimuonyesha?
Mimi sionyesha anti yangu madhara yoyote. Ni ile tu ile makosa niliyopata akinifanyia kwa nyumba yangu. Hivyo tu peke yake anti, kuna makosa nilikufanyia. Kama kuna mtu alikosea mwingine ni wewe ulinikosea anti. Nguo zangu ulichukua za nini?
Daktari, kazi mzuri sana.
Asante. Na nataka kijana aone kazi yangu. Nadhani mara ya kwanza kuona kazi yangu. Ameiona na nguvu anatoka kwa Mungu. Mimi sifanyi mambo ya ushirikina ama nini. Hii ni kipawa nilipewa na naifanya kulingana na maagizo ya Mungu. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa yeye wacha ateseke, atatoa ile nguo yote.
Yes, daktari. Nashukuru sana kwa kazi yako nzuri. Yes.
Simuongeleshe daktari, simuongeleshe.
Auntie, I'm happy.
Tuulize daktari anataka nini nimpe saa hii saa hii.
Yes.
Simuulize.
Daktari, Ai.
Oscar, siongee na Evans tafadhali. Simuongeleshe. Sasa ni nini?
Oscar, mimi hakuna chenye nitaongea na daktari.
Hii ni nini sasa?
Hakuna. Mimi tulimbembeleza mpaka tukafika mwisho.
Sasa ni nini?
Akasema hakuna nguvu yote inawezana na yeye. Akasema hata hatambui Mungu. Imagine. Auntie. Ndio hiyo.
Bado unasikia kujikuna?
Niache.
Mimi saa hii mtu asiniongeleshe. Chenye nataka tu ni nguo zangu za kazi, manake nangojewa. Auntie.
Oscar, siulize daktari anataka nini nimpe. Kama ni gari tuuze ile gari yangu na Evans nimpe do kama ni do anataka. Hata tunaweza uza hiyo nyumba yetu nimpe do. Si Evans ongea na daktari nini?
Uuze nyumba yako na Evans.
Mimi naweza uza. Sasa hizi ni sasa?
Ya kufanya nini? Uze nyumba yetu tufanye nini?
Nipe daktari do.
Ndiye afanye nini?
Asimamishe Mathe kitu. Sasa hii ni nini?
Hey. Yaani uze nyumba yangu.
Evans ni mtu mzima si tu.
Uze nyumba yangu pale daktari pesa atengeneze anti mwizi, mwizi.
Mimi naweza uza mimi naweza uza.
Mwenye ananitesa huyu.
Evans hata hana huruma.
Unanitesa mwanamke, una hata utu.
Evans. Evans.
Yaani miaka yote nimekaa kwa serikali unataka kuchukua nguo zangu ficha nipoteze kazi. Ah.
Evans.
Mimi sirudingi nyuma.
Evans.
Anti usiniite. Nimekuangalia mara ngapi anti? Ukanijibu vile unataka, ni kama unioni kama mimi ni kitu.
Oscar, usifanye kitu, man.
Mpaka udharau daktari.
Usifanye kitu Oscar. Oscar, usifanye kitu. Sasa ni nini inaendelea hapa?
Yes, ndio ukuwe funzo anti, na ukuwe funzo kwa wengine na tabia kama yako. Tabia mbaya sana, tabia mbaya sana.
Oscar, usiongee na Evans na wewe.
Yes, auntie, yes. Yes. Very nice. Mimi usiniongeleshe Tamara tafadhali, achana usiniongeleshe.
Oscar, usiongeleshe Evans tafadhali. Simuongeleshe sasa hizi ni nini sasa? Hizi nini mmeka Oscar?
Daktari. Ui.
Unaambiaje daktari?
Anisaidie tu.
Daktari. Tunashukuru bwana, umesaidia wengi, unafanyaga kazi ukiwa mbali daktari, na haya tunashukuru sana. Kweli ama uongo unafanya ukiwa mbali?
Na yeye aumie.
Mimi nafanya kazi nikiwa mbali, Marekani wapi? Kuna shinda unanitafuta, ninasaidia.
Kazi sababu yako wewe.
Sawa sawa.
Ndio daktari.
Hata ukiwa wapi unanitumia tu ujumbe, mimi nitasaidia wewe.
Niongeleshe bana,
Nitasaidia wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu akiwa na shinda kunja kwangu mimi nitakusaidia. Kama Evans hapa amekunja akiwa na shinda na nikamsaidia.
Yes.
Na tutaendelea kushikana mkono na yeye. Sawa sawa Evans.
Sawa sawa daktari.
Hata kama kuna rafiki yako kuna shinda, unaniambia nitafute, mimi nitasaidia yeye.
Ni sawa daktari.
Hakuna kile kitu kingumu kwangu. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Mimi nitafanya yote.
Ya, nimekusikiza.
Sawa sawa.
Hiyo.
Na kingine nitushike Mungu pia, hiyo naendelea kusema.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Nimeona mama amesikiza ndawa na kwa sababu pia ni mama mzee na ni mama yako. Naona
Huyu si mama yangu, ni anti yangu huyu. Usimuite mama yangu tena. Huyu ni anti yangu daktari.
Sijakataa.
Yes.
Lakini naomba pia utafute kitu kwa roho yako, uanze kumsamea kwa makosa yote aliyofanya. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Cha muhimu ni leo urudi kazi.
Ndio. Ndio daktari.
Sawa sawa Oscar.
Mimi nitafurahia kurudi kazi, manake nilisema nikisharudi kazi hata nilikuwa willing kumjengea hata nyumba, kumsaidia. Sababu kweli ni anti yangu, lakini amenilea nikiwa mdogo mpaka saa hizi. Lakini makosa aliyonifanyia kuchukua mpaka uniform yangu daktari, kusema ukweli. Lakini hivyo mimi nikishaipata uniform yangu, mimi sina shida. Mimi nitamsaidia na nitamsamea daktari.
Hapo kwa kumsaidia na kumsamea usianze kwanza. Kuna mambo mengi hujui kuhusu huyu mama. Na Oscar.
Ndio.
Sijui niseme ama wacha nisiseme, nitaharibu vitu mingi nikianzia hapa. Lakini huyu mama kuna mambo mengi. Na ya kwanza sitaki niseme pia, nataka tumuondoe kwanza. Alete hiyo mali yako ya kazi.
Ndio daktari.
Tuiweke hapo mbali umate.
Yes.
Watu waione na uambie hiyo ndo ni kazi yangu.
Sawa daktari.
Kama umeambiwa kitu mimi nakunyonyeshea sawa sawa.
Ndio daktari.
Narudisha kila kitu sawa sawa.
Ndio.
Ye mambo ya ati oh. Unajua saa zingine Oscario, kuna huyu njanji wa kitambo.
Ndio.
Sijui vile anaitwa, unaweza nikumbusha. Alisema si kila kesi unapeleka kotini.
Ndio.
Saa Saa zingine tafuta hao watu wa Mungu au madaktari wakusaidie. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Kwa sababu huwezi peleka kesi yote polisi.
Kweli.
Na wanahudumia mamilioni ya Kenya.
Kweli.
Na pia sisi tunafanya ile kazi polisi wanafanya, ila tunaifanya kwa umakinifu na kwa uzuri. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu akiwa na shinda ingine si kukimbilia polisi au utapata usaidizi. Kuja kwangu nikusaidie, si ndio?
Ndio maana daktari, mimi nilipigia Oscario simu akakutafuta, mimi mwenyewe polisi. Lakini ibidi tukutafute wewe sababu hii kesi polisi hatungeweza.
Hamngeweza.
Yeah, hata tungemfunga bado mimi ningepoteza kazi daktari. Tulifanya hivi sababu mimi kazi yangu irudi, uniform zangu zipatikane. Hivyo daktari.
Ni sawa sawa.
Ndio.
Kwa hivyo ugonjwa haiwezi tibiwa na kumeza ndawa. Pia lazima kudungwa shindano. Sawa sawa. Kuongezwa maji. Kwa hivyo hiyo ingine isishindikana, wewe kunja.
Sawa daktari.
Tutakuonesha shinda, tukutimbu, magonjwa, mimi natengeneza. Sawa sawa. Wezi kama hii, hata hii ni kidongo Evans.
Ya, hii si ni punishment ya kionjo tu.
Hii ni kidongo hii. Hii tumemaliza watu hapa nje. Sawa sawa.
Yeah, ndio.
Evans. Sasa wewe
Evans nani Oscar songe na Evans.
Nakusikiza.
Hii wachana nayo hii. Hii ni kidogo. Nimefanya mengi ila nataka kuwahimiza.
Ndio.
Mtu ukiwa na shinda usijifungie. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ugonjwa niambie daktari. Niko na shinda za nguvu. Nitengeneze. Hiyo ni kawaida. Kila mwanaume ako nayo, si ndio Oscario?
Haijalishi uko wapi, daktari mkono wake ni refu.
Haijalishi hata ukiwa huko kambi unanipigia naambia daktari, hii tumbo na inanisumbua. Mimi nakwambia nakutengenezea. Sawa sawa. Msichana akiwa na shinda, mama siku nyingine akiwa na shinda, mimi natengeneza, mimi sibangui. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Kwa yote yenye nimeongea, tumshike Mungu.
Ndio daktari.
Mungu ndio ni chanzo. Sawa sawa. Na ninahimiza Oscario. Nataka unisaidie kuhimiza. Mtu akiwa na shinda asijifungie. Sawa sawa. Shinda haijui kabila, shinda haijui mtu, shinda ni
shida ni shida.
Sawa sawa.
Ndio.
Hiyo umeimbiwa. Umeimbiwa na familia. Sawa sawa.
Kabisa daktari.
Kwa hivyo shinda haijui nini ni nini, wizi haujui, uchawi haujui. Cha muhimu ni kuwa na maisha mazuri na maisha bora yanayolindwa na Biblia. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa na shida nyingine Evans, hata umejiwekea rohoni.
Yes.
Wewe usishtuke. Unapigia Oscario ama Oscario anakupea namba, unaongea na mimi direct. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Haya, thank you. Haya, sina mengi Oscario. Nadhani nimemaliza.
Ndio daktari, iko sawa sasa.
Sasa nitamuondoa kidogo.
Ndio daktari.
Naona hata yeye mwenyewe mikono imechoka. Ni muondoe, aniletee hiyo nguo hapa, nimutengeneze. Sawa sawa.
Ndio.
Kuna jambo niko nayo, ningependa kwanza nguo iletwe kwa sababu ni jambo mzuri kwa Evans. Nitamuuzisha kidogo. Kwanza mama lete nguo. Sasa mtaniruhusu hapa. Usijiulize mbona nachoranga msalaba Oscario. Hiyo ni mambo yangu. Sawa sawa. Ambia mama karibia.
Mama karibu. Kiboko yako ni refu sana daktari.
Haya mama, songa songa hapa mama. Oka.
Kuniongeza.
Nduke ba. Oka ba.
Auongezwi dawa, wacha kukimbia. Uongezwi.
Nduke ba.
Anaogopa unataka kumuongeza daktari.
Usiniue.
Kunja nikutoe hiyo dawa.
Akui. Akui madhe.
Unataka kuniua.
Kunja nikutoe hiyo dawa. Haya, wacha. Wacha. Haya. Haya, haya. Haya, mama. Oka ba. Kunja hapa. Oscar ndio mama kunja hapa.
Nakuogopa bado. Karibia madhe. Karibia. Karibia hapa madhe.
Awapi? Hata simuone.
Karibia.
Kunja hapa mama.
Karibia. Asiki daktari. Anakuogopa.
Haya, ondoka sasa hivi na nisiangalie tena kwa sababu nitaongeza hiyo.
Enda ulete hizo uniform.
Na ufanye haraka anti, ukitumwa unafanya haraka.
Masati Evans amekuja na mali hapa. Nataka tujue ni nini na nini.
And then tuone tutaproceed aje ama.
Hiyo iko sawa. Atakupea mali hiyo. Ndio nione kwanza, nizihakikisha haina kitu mbaya. Nipee Evans. Evans ya kunifahamu. Na arudi kazini, hiyo ni cha muhimu.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Yes. Kwa hivyo mama atatupea.
Nikupea ama afungue ama wewe ndio utafungua?
Nifungulie. Wewe nifungulie.
Ama Evanso, since ni mali yako unaweza chukua tu
Asishike kwanza. Asishike.
Okay.
Inaweza kuwa na kitu mbaya hapo.
Kweli kweli.
Ndio nilisema huyu mama ni mbaya. Hebu wacha usitoe hata yote. Mimi nataka kuangalia kama kuna kitu mbaya. Evans mwenyewe ndiye atatoa. Aseme hii ni mali yangu. Unajua zikalo hizi vitu ziko na vitu mingi ndani. Na uchungane na huyo mama. Haya, Evans sasa. Kunifahamu.
Naweza toa daktari?
Iko sawa.
Okay.
Hizi ni viatu. Wacha kunifahamu. Toa yote, toa yote.
Kila kitu ulikuwa umechukua umerudisha?
Nimeleta.
Yote kabisa? Na mbona ulikuwa unaambiwa urudishe utaki unaleta kichwa?
Hivyo tu. Nilikuwa nataka tu niende nizifiche kabisa siende kazi.
Umeona aje kazi ya daktari?
Sasa naona kama Jacket ni yenyewe.
Daktari ako sawa.
Iko sawa kabisa ni hiyo. Hata namba ya kazi naona iko sawa. Wacha niangalie nyingine sababu
Iko sawa?
Ni yenyewe, ni yenyewe.
Sawa.
Ni yenyewe daktari, nashukuru. Nashukuru. Acha niangalie pia viatu, manake viatu tunakuwa nazo za kazi. Acha tuangalie viatu ndani. Manake
Ni hizo kama si hizo.
Ni zenyewe daktari. Ni zenyewe? Ziko sawa, nashukuru sana daktari. Sasa naona nikirudi kazini sasa. Nimeshukuru, umenisaidia sana daktari.
Naona mambo yamefanyika. Mali imerudi. Na wewe si wa kwanza nimerudisha mali yake.
Kweli.
Sawa sawa.
Ndio daktari.
Mimi mtu akiwa na shida ameambiwa kitu, ameambiwa pesa, ameambiwa mali, narudisha. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Sasa wakikunyang'anya kitu kingine ama wakufanyia kitu kingine, kuja kwa Sawa sawa.
Yes. Kuja kwako.
Mimi narudisha.
Yeah.
Sawa sawa. Naona tumerudisha immediately.
Yes.
Hii mambo ya mimi sitaki. Narudisha namalizana na wewe. Kwa hawa naambia mama asante kwa kufuata maagizo yangu na atubu msamaha. Aombe msamaha kwa mfano. Sawa sawa. Na maisha yake itakuwa sawa. Na sitaki kumwingilia sana Oscario.
Ndio.
Kwa sababu kuna mambo mengi huko mbele ambayo nitakaa na Evans nimwambie tabia na kile kilifanyika.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sasa sina chochote cha kusema Oscario. Ni asanteni, mmeniita, nimefika, mumeona matokeo.
Ndio.
Na hii nimesema Oscario, tulikuwa tumesema hapo mbele, hii ni kindongo tu. Sawa sawa. Hii ni kindongo ya kitu nafanya. Inafanya makumbwa.
Ndio.
Sawa sawa. Yes.
Na pia daktari unajua kuna mali mingi, so lazima pia ataconfirm kila kitu kama iko sawa mambo yake nyumbani. Hiyo tusiongelee sahi. Ye hajaniita niambie Oscar kuna kitu fulani fulani yendi sawa. Akiniambia bado niko, sababu kwa simu pale uliniambia hii kesi bado ndio changa, bado ndio kazi inaanza, niko na kazi mingi huko mbele.
Kazi ndio inaanza. Na nimeiona, nimeona kuna vitu mingi nimeona, lakini siwezi sema. Nataka kijana apate mwenyewe ndipo anipe kazi. Sawa sawa.
Afanye uchunguzi yake, alafu unaitiwa kazi kinini, sababu hata Mungu kwa Biblia alisema ama hata kasi inasemekananga Mungu anasaidia wanaojisaidia pia.
Ndio. Ukijisaidia utasaidiwa, itakuwa rahisi kusaidiwa. Sawa sawa. Mimi Oscario Sitaki tuongee sana.
Ndio.
Naona wale wamenyamaza. Nataka wewe na ile experience uko nayo fanya uchunguzi yako na kijana hapa.
Ndio.
Natumai kijana nakuweka vizuri. Sawa sawa.
Vizuri sana.
Kijana usiangushe Oscario na mkuwe na hiyo urafiki. Na mkimaliza uchunguzi kuna vitu mtajipata, mtapata. Nitaiweka wazi hata kasi itakuwa mtajua tu huko mbele. Na kuna pia watu wanajitokeza. Na mambo ni mengi. Sawa sawa Oscario.
Ndio.
Mambo ni mengi. Lakini ya muhimu ni tumshukuru Mungu kwa kuwa hapa. Sawa sawa. Sina mengi. Ni hayo tu Oscario. Na asante kwa Evans. Japo nimetoka mbali, nimefika. Sawa sawa. Mimi kwangu rahisi nifike mahali. Sawa sawa.
Ndio.
Ingine unaweza nipigia tu simu nasuluhisha. Lakini ukiona nimefika, jua nilikuheshimu na niliona heshima yako kwako. Sawa sawa.
Ndio.